Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga?
Injili haisomwi hivyo. Unasoma injili kama gazeti. Mimi nilikuwa naangalia tu hapa. Unasomaje injili hivyo? Unafikiri katibu? Mimi nilikuwa naangalia tu. Yaani sala zote zimeenda haraka haraka. Sala za asubuhi pia haraka haraka. Ngoja ngoja kwanza, ngoja. Ngoja ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sala ya asubuhi haraka haraka. Injili unasoma, injili unasoma kama nini?
Sasa mwenyekiti, sisi tunawahi muda, tunawahi muda.
Gazeti hili. Ili gazeti unawahi. Umeona mtoto unaweza ukapiga, unawahi muda. Unawahi muda, unataka uende wapi? Kwani wewe umekuja kwenye jumuiya? Hebu toka hapa. Nenda huko. Injili nitasoma mwenyewe. Unataka uharibu neno bwana? Ukisoma Zaburi 105 na 106 unaambiwa kabisa katika wema wa Mungu kwa watu wake. Inabidi tumheshimu Mungu. Anakwambia haleluya, msifuni Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za kudumu milele. Kwa nini hatumshukuru Mungu kwa pumzi anayotupa? Sasa unakuja unakurupuka kurupuka tu. Hapo baadaye mkipata matatizo mnasema Mungu anapiga ujue. Mnajua mapigo 10, unajua mapigo 10 wewe. Mungu anapiga. Tuiheshimu liturujia, tuiheshimu jumuiya. Jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja, roho moja katika Kristo. Jumuiya ndiyo kanisa la kwanza. Jumuiya ni familia wa Kristo. Tuheshimuni jamani jumuiya. Sio baadaye mkipata matatizo lelelelele jumuiya jumuiya tuiheshimuni sasa hivi kwa kuja, kwa kuwahi,